Walakini 11:5 inasema, wacha niende 5:11.
5:11.
5:11 inasema, lakini mambo
Lakini mambo
yalivyo naliandikiwa
yalivyo naliwaandikia
kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu
na nani? Huyu hapa anaitwa ndugu, ni ndugu yetu sana, ni rafiki yetu ambao kwamba kidogo amepitia huko. Unaambiwa Biblia inasema mtu aitwaye ndugu, endelea,
akiwa ni mzinzi
akiwa huyo ndugu ni mzinzi
au mwenye kutamani
au akiwa ni mwenye kutamani,
au mwenye kuabudu sanamu
au huyo ndugu akiwa ni mwenye kuabudu sanamu, au huyo ndugu akiwa mtukanaji, au ati nani?
au mtukanaji au mlevi, mlevi, mlevi,
Au tusifanye nini?
mlevi. Inasema au mnyang'anyi, mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mtu wa namna hii tusikubali. Kwaherini bana.
Kwaherini watatu.
Hebu nyinyi watatu tena. Hebu Biblia ndio imekataza, si mimi, ni Biblia. Haya, sasa hebu ondoe kidogo alafu mkutano uendelee. Huyu mpe huyu hapa hivi huyu. Taratibu. Hao wengine wasongeze hivi, unajua?
Asante, asante,
Hapo wasongeze hivi basi hao wengine. Hebu ongea nao walevi.
asante,
Wewe kidogo yako ijapanda, si ndio?
asante. Nauliza hivi kwa roho mkunjufu, kwa jinsi gani Wakristo wanatumia tishu na sisi tunatumia maji?
Nyinyi ni nani?
Sisi venye tulivyo sujudu na tukafika mahali ulipo, nimuuliza tu kwa roho mkunjufu, kwa jinsi gani?
Nani wewe? Hata sijaelewa swali lako, unazungumzia nani? Sisi nani?
Nauliza, mbona Wakristo wanatumia tishu na sisi tunatumia maji?
Haya, mpe. Mkristo ni nani hapa atatujibu? Hebu mpatie wa mwisho atujibu.
Haya, huwa mwisho atujibu.
Wewe si ni Mkristo? Hata huyu pia anaweza tujibu. Karibu. Kuja leo ukae mapema, usiningoje kama siku jana. Kuja ukae tu hapo. Leo ni Jumapili tena. Kuja, hebu msongezee kwa kiti, hebu muamshe. Si wewe kaa tu. Huyo atakaa hapo wewe. Kaa hapo kwa hiyo kiti. Soma sasa. Unasemaje kaka wewe? Unaweza mjibu swali yake huyo?
Siwezi jibu, hata sijui.
Haya, huyu mwingine. Unaweza jibu hiyo?
Kuomba ni mwako.
Naam.
Kuomba ni mwako.
Hajauliza kuhusu kuomba, anasema kwa nini ukienda msalani ama hajani unajisaidia na tishu badala ya kujisaidia na maji ama kujisafisha?
Hata pia mimi nataka kujua.
Hata wewe pia unataka kujua, sawa. Mpe huyu, labda huyo ako na majibu. Awe ngoja sasa ndio nataka kujibiwa, tulie huyu, mwambie tulie. 9:10, hebu tumalize.
Haya, 9:10.
Kwa sababu wote wanataka kujua.
Watu wanataka kujua.
Watu waonyeshe kwa sababu haifai kabisa, wapeleke pole pole. Pole pole tu.
Pole pole tu.
Usitumie nguvu wewe. Taratibu taratibu.
Mkutano ni wa amani.
Twende.
Inasema
Sikupenda kwao. Kuna vitu wametumia.
kwa kuwa ni sheria jinsi ya mwili tu,
Ni kwa sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula, mtu akikula anaenda haja na akikunywa pia anaenda haja.
vyakula na vinywaji
Akikula anaenda haja kubwa, akinywa anaenda haja ndogo. Vyakula na vinywaji, endelea.
na kutawadha
Ukishaenda haja kuna kutawadha, kwa sababu ni sheria ya jinsi ya mwili. Ukienda haja kubwa au ukienda haja ndogo unatawadha. Wapi?
kwingine
Unatawadha kwingine na kwingine.
na kwingine
Si unaelewa? Kwingine.
na kwingine,
Yani huko Ahero, Kisumu.
Kisumu dala na kwingine.
Kwingine mpe.
Ana
Ama malizia.
inasema
Mwalimu Hassan ananiambia malizia. Inasema
inasema ni sheria zilizoamriwa
ni kumbe ni sheria tena zilizoamrishwa,
hata wakati wa matengano mapya.
hata wakati ambao inakuja sheria mpya hiyo itakuwa pale kwa sababu imeamrishwa. Haya, tuanze na huku kwa sababu yeye pia alikuwa anataka kujua. Umeelewa saa hizi?
Nimeelewa.
Hivyo ndio inatakana. By the way, ni usafi, shika mic hivi. Ni usafi sana mtu ukitumia maji badala ya kutumia tishu, si ndio? Wewe ushaioga na tishu?
Hapana.
Kwa nini sasa? Si uende siku moja usinunue tishu ya 500 useme nataka kuoga. Hauwezi, si ndio?
Lawe.
Kwa sababu tishu haitoi nini?
Toi chafu.
Nini inatoa uchafu?
Maji.
Kwa hivyo Waislamu ndio wanatumia maji, inamaanisha hao wanatoa uchafu na wanakuwa sawa.
Usiogope, hiyo ni yako na ni haja yako. Ama ukitumia, unaweza ukatumia tishu, after tishu utumie maji, kwa sababu hiyo ndio dini yetu. Dini inataka ukuwe msafi kutoka ndani mpaka nje. Usikuwe ati uko na usafi usafi pande pande. Haya, wewe na umeelewa?
Nimeelewa.
Sawa, kwa heri. Kwa heri, kwa heri. Ai ai ai. Niambie, umenipata?
Nimekupata.
Sawa.
Na niko na swali lingine moja.
Aya, uliza.
Mbona Waislamu hawavai kanzu nyekundu?
Da, kanzu nyekundu kwa nini unataka tuvae kanzu nyekundu? Why? Mbona unataka nyekundu? Hizi kala zingine ziko na shida gani?
Si naona hao waombaji wengine wanavaa kanzu kanzu kanzu, na hao pia ni waombaji.
Lakini sasa mbona wewe una shida na nyekundu? Why red?
Nataka tu kujua tu.
Oh. Hizi tunavaa wala ni wewe ukiwa na nguo yako ina kala nyingine, labda hii kanzu yangu inaweza kuwa na kala mbili. Ya nyeupe na nyekundu. Lakini mimi peke yangu mimi ndo nimeitaka ikuwe nyeupe yote. Lakini mwingine anaweza akajitengenezea aweke hata mkono ikuwe nyekundu huku nyeupe hivyo. Na hatuvai ile kusema ati kwamba unavaa nyekundu kama uniform, kwamba tumewekewa kuna uniform fulani nyekundu uvae yote. Lakini nguo nyeupe iko inapendeza. Kwa Uislamu tumeambiwa tuvae nyeupe kwa sababu ni nzuri.
Oh. Oh.
Na tukikufa pia tunafunikwa hiyo nguo nyeupe.
Oh.
Kwa hivyo tunakuwa tumevaa nguo nyeupe duniani na tukifa tunajua tunafunikwa na nguo nyeupe.
Ndio.
Alafu Biblia, manabii pia walikuwa wanavaa kanzu.
Eh.
Hakuna nabii ashawahi kuvaa suti.
Eh.
Sawa, nabii alikuwa anapiga kanzu.
Sawa.
Sasa hii lakini mapasta hawataki kanzu, wanataka masuti, si ndio?
Ndio.
Wanajinyonga na tai.
Eh.
Ndo sauti itoke vizuri. Sema haleluya.
Ndio, ndio.
14:6, 16:4 kitabu cha Walawi.
14:6 Walawi inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Inasemaje? Angalia, takatifu ya kitani nyeupe. Angalia hapa. Biblia inasema atavaa ile kanzu ya kitani, sawa? Nyeupe. Twende.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ehe. Safi. Msione kwamba hii kanzu inavaliwa tu hivi, iko na suruali. Unajua kuna Wakristo wengine wanasemanga tunavaa marinda ama ni skirt ama ni dress. Biblia inasema hii ni kanzu, ataivaa kanzu ya kitani na itakuwa na suruali. Twende.
Ataufunga ule mshipi wa kitani naye mwilini mwake, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Iko wapi? Safi. Naye kuna kofia pia. Unajua tunasoma Biblia, ni vile tu Wakristo wanataka kusoma, wanapenda kuimba sana. Sasa leo tunasoma, wasiimbe. Kofia pia imetajwa kwa Biblia, kanzu na kofia. Endelea.
Hayo
Hayo, ukiona mtu amevaa kanzu, kofia na suruali yake vizuri, Biblia inasema hayo ndiyo mavazi.
ndiyo mavazi matakatifu.
Mpe.
Ana
Kumbe mavazi matakatifu ni gani?
Ni kanzu.
Sasa wewe pia unafaa uvae mavazi matakatifu, uvae kanzu, sawa?
Ndio.
Uko tayari kuvaa kanzu?
Niko tayari.
Sikia Yesu anasemaje, 3:11.
haya 3:11.
Mmebeba ile kanzu yetu hapa hivi ama iko huko ndani?
Kwa labda iko huko kule ndani.
Hebu tuangalie, tunaweza mpa. Anafaa pewe 3:11.
3:11 inasema akawajibu akawaambia,
Yesu anasema mwenye
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
asiye mpe.
Ana
Mimi hata sina mbili, nina sita. Wewe uko na ngapi?
Sina.
Hauna. Yesu anasema mimi nikiwa na mbili nimpe yule ambaye hana ngapi?
Moja.
Uko tayari mimi na wewe tufuate mafundisho ya Yesu nikupe kanzu?
Niko tayari lakini nitafikiria tu.
Ili utafikiria eh?
Eh.
Kwa sababu mafundisho ya Yesu nataka ufikirie kwa nini. Sisi wanasema mimi niko ukiwa na mbili umpe ambaye hana. Mimi nimesema sawa, nimejinunulia niko nayo zaidi. Nataka nitoe moja nipewe wewe ufuate mafundisho ya Yesu.
Ndio.
Wewe ukichukua hiyo kanzu kutoka kwangu ukasema sawa, acha tufuate mafundisho ya Yesu, ukavaa.
Eh.
Ukatembea hapa hivyo watu wa Ahero wakakuona, watasema ule ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anasema uvae kanzu ndio huyo nani?
Muislamu.
Mbona alafu unasema unafikiria?
Ni hivyo tu.
Hivyo tu. Swali lingine.
Swali lingine bado tafikiria tu.
Unafikiria swali lingine? Sawa, mpe huyu. Mpe kama kuna swali. Uliza, usiogope kabisa, feel free.
usiogope.
Mimi angalia, hakuna swali ambayo utauliza itanikasirisha. Usiogope, usijali. Mimi nimeshirikiana na wale SDA, kwa hivyo hakuna kitu itanitisha.
Muhammad ni nani kama kwenu?
Haya, 48 29. Yaani Maswali mazuri kama ndo napenda. Mimi yaani kuna wale ambao kwamba wanatuudhi zaidi, wanatuambia dini ya majini, dini ya nini. Kwa hivyo hata ukikuja kuongea mambo gani sisi tushazoea. Yaani ushaona mtu ambaye amepitia heartbreak mpaka amechoka. Kwa hivyo 48:29 Muhammadur Rasulullah.
Ngapi ngapi mwalimu?
48:29.
Aya sadakta inasema, ee Muhammadi,
Ni spika isikiki ama ni nini bwana Omari? Muhammad ambaye wewe unamuulizia ni nani?
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wa mpe.
Ana.
Hana zaidi ya hiyo.
Sawa sawa, asante.
Umesikia sio? Iko sawa hiyo?
Isala.
Haya, Yesu. Kwako Yesu ni nani?
Yesu ndiye the Kristo.
Yesu ni Kristo, si ndio?
Yes.
Kristo maana yake ni mpako mafuta au the chosen one.
The chosen one.
Yeye ako na cheo gani katika imani yako? Ama alikuwa na dini gani? Kristo Yesu alikuwa na dini gani? Ama hakuwa na dini?
Ilikuwa na hakuna na dini.
Hakuwa na dini?
Yes.
Sisikii?
Ilikuwa na dini.
Alikuwa na dini.
Yes.
Yesu alikuwa na dini gani? Inaitwaje?
Ya Kristus. Ya Kristus.
Haya, Kristo ya Kristo sio? Kristo maana yake ni follower of.
Follow the Christ.
Tumia mic. Wacha kama, hebu shikilia mic kwanza usiogope.
To follow the Christ.
To follow the Christ.
Yes.
So ukisema Yesu alikuwa Mkristo inamaanisha yeye pia ni follower of Sasa atafuata aje Christians na yeye ndo Christ mwenyewe?
The Christians.
So inamaanisha hakuwa Mkristo kwanza, si ndio? Kwa sababu Wakristo ni followers wake. Yeye hawezi kuwa Mkristo tena na follow nani?
So followers.
Anawafollow nyinyi?
No.
Sasa. So nyinyi followers bado haina religion. Mnafaa mtafute religion yake. Mbona unarudisha mic mapema? Unaitwa nani? Mbona unarudisha mic haraka hivyo?
Morris.
Morris, usiogope, feel free kabisa. Sawa? Feel free na be open, ni imani yako kuwa open minded, usirudishe mic. Kama mtu hana dini kwa Biblia ama nyinyi mnamuita nani? Ukiona mtu anatembea na kwa mimi sinanga dini.
Ati mwenye anaona dini
Wapi? Mwenye hana dini anaitwa nani? Hebu mwache huyo akusaidie.
Mwenye hana dini sijajua, sababu mimi mwenyewe pia sina dini.
Hata huyu acha tusaidie upe. Wewe pia una dini kumbe. Mwenye hana dini anaitwa. Mwenye hana dini ni nani?
Mimi kwambia mimi si ati mimi si Mwokozi, lakini mimi ni Mkristo.
Wewe una dini. Ndio mimi nakuuliza sasa, mtu ambaye hana dini unamuita nani?
Kafiri.
Haya, mpe. Huyu Mkristo anasema wewe kama una dini ni nani?
Ukafiri.
Kwa hivyo ili Yesu asiwe kafiri inamaanisha alikuwa na nini?
Dini. Ilikuwa na dini.
Ilikuwa dini gani? Kwa sababu sisi tunaamini Yesu si kafiri, si ndio? Wewe ama mimi mmoja anaweza kuwa ameana dini akaacha, lakini Yesu hapana. Yeye mwenyewe nayo lazima dini, na yeye ndio kuna ujumbe wa kufundisha watu dini. Ilikuwa gani?
Mwenye ana dini kifikiria. Nataka kufikiria kwanza sasa nitakurudishia.
Oh, unataka kufikirie? Sawa, fikiria na Google pia. Kama sio kuna simu Google pia. Haya, wewe pia hapo yako Mike. Amesema mwenye hana dini ni nani?
Ni kafiri.
Sasa uko tayari kubaki huko huko?
Ah, siko tayari.
Inafaa ufuate dini ya nabii ama dini ya manabii wote including Yesu. Si ndio? Na tumepata dini ambayo kwamba inaelekea kwa Mwenyezi Mungu ni gani?
Ndio. Ni Islam.
Na kuwa Muislamu ni maneno tu. Ukiwa tayari saa hizi unaona? Kabla hata ijue izame unakuwa Muislamu. Saa hizi tunaenda msikiti tunasali, unafundishwa.
Oh.
Uko tayari?
Nitaenda kufikiria bwana.
Utaenda kufikiria mafundisho ya Yesu
Nitaenda kufikiria, si mafikirio ya kurudi nyuma ala kuacha, ya kusonga mbele.
ya kusonga mbele, ya kuingia kwa dini. Kwa mfano, wewe unaishi hapa Ahero, sio?
Mimi naishi hapa Ahero, karibu tu na Ahero.
Kwa mfano umeamka asubuhi, unaenda kazi, ukapitia hapo town nini nini, uko shughuli, kazi haijajipa vizuri, pesa haijaingia.
Ndio.
Alafu ukiwa kwa njia ukaona kuna 2000 hapo imeanguka stage. Hao watu wote hawaoni, kila mtu ako busy anaangalia sehemu zingine.
Ndio.
Wewe tu ndio umeona. Utasema acha kwanza niende nifikirie alafu nirudi, ama utapita nayo?
Ah, nitapita nayo.
Yaani 2000 utapita nayo, lakini uzima wa milele unasema uende ufanye nini? Unaona kama uko sawa kweli? Uzima wa milele, Hiyo kwanza ingoje. Lakini 2000 ya duniani hii inaweza kusaidia muda gani? 2000 utakaa nayo muda gani?
Muda kidogo tu.
Muda kidogo sana.
Ndio.
Lakini uzima wa milele maisha. Unaelewa?
Eh,
Ndio maana ikishafika hapo hivyo, ukiona hii ndio uzima, hufai kufikiria mara mbili, unafaa kuichukua moja kwa moja.
ndio.
17:3, sikia hiyo uzima.
Aya 17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo.
Yohana. Tulia. Hebu anza.
Nasema, na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndio huu tunakupatia.
wakujue wewe
Ya kwanza ni kumjua yeye nani?
Mungu wa pekee wa kweli
Umjue Mungu ni wa pekee, si Mungu ambao kwamba ni watatu ndani ya mmoja, sijui Mungu ambao kwamba ni mwana. Hapana, Mungu ni wa pekee na ni mkuu, hana msaidizi, hana mshirika. Wajaluo wanasema Nyasaye achiel kende. Sawa, hakuna mambo ya watatu watatu, mmoja mmoja. Twende vitu.
na Yesu Kristo
Kisha ukishajua Mungu mmoja ambao ndio ile imeandikwa pale mbele ile msikiti, none has right to be worshipped but Allah, Mungu mmoja. Baada ya hapo ujue Yesu Kristo nani aliyetumwa kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
uliyemtuma.
Ukishasema tu hayo na ukaamini, unakuwa Muislamu na yaani unapata uzima wa milele. Na ndio Yesu amepeana hiyo. Uko tayari kuchukua uzima?
Ah, niko tayari lakini bado nitafikiria tu.
Nitafikiria. Fikiria. Unajua itakani nikulazimishe, inatakani ikuwe uamuzi wako.
Ndio.
Na itakani useme out of uoga, fear ama scare. No, inatakana ukuwe umeshajiamini na umejiamulia mwenyewe.
Sawa.
Haya, mpe huyu mwingine sasa tusikie swali lake.
Haya,
Watu wanazaliwa katika hiyo dini. Najua uko una expect hiyo.
Bado sijaridhika cause umesema kwamba Mungu alimslimisha aje?
Najua.
Ndio kwa maana nimekuuliza utanislimisha aje?
Ndo nikakwambia ukiwa mdogo Muhammad hajawahi kuwa katika dini nyingine yoyote.
Alislimishiwa aje?
Akiwa kuanzia awe mdogo, yeye hajawahi kwenda kusujudia sanamu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo mtu akizaliwa anazaliwa katika Uislamu.
Aha.
Na kwa sababu hakuna pasta aliyewahi kumbatiza, hakuenda kuambiwa ati kuja useme Mungu ni mmoja, nani, hapana.
Aha.
Yeye ako na ile umbile ambao bwana ya Uislamu. Na ndio maana mpaka leo Wakristo wanajua mtoto anazaliwa Uislamu, wanabatiza watoto wadogo. Watoto wadogo hawana dhambi, lakini wanabatizwa kwa nini? Kwa sababu ya kutolewa katika Uislamu, kutolewa katika umbile asili. Yeah.
Ati?
Wangekuwa wanaachwa hivyo, watoto hawana dhambi, alafu wewe tulia huku kidogo. Wewe unamfanya huyu akuwe mbishi. Wewe tulia.
Si kuwa mbishi.
Huyu mbona anakukoach?
Naona.
Huyu hafai kukukoach.
Nitarejelea nyuma yangu. Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Tumemaliza sasa kwa Kiarabu tafsiri yake. Sema nimekubali kwa moyo wangu ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, naye ni Allah. Nimekubali ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wala si Mwenyezi Mungu, bali ni mtume tu kwa watu wote. Na Isa, yaani Yesu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bali ni mtume kwa wana wa Israeli. Nimekubali na kuamini. E Mungu, nisaidie nife nikikuwa Muislamu. Umemaliza sasa, ni kuchagua jina. Kuna majina, kuna Mariam, kuna Yusra, kuna Zainab, kuna Yasmin,
Sasa ni gani
kuna Fatuma, Mariam. Mashallah.
Mashaallah,
Ulikuwa unaitwa kabla hujasilimu, ulikuwa unaitwa nani? Mary. Sasa umebadilisha tu ni Mariam, kwa sababu Mary ni Mariam. Sasa utakuwa Mary nani? Jina ya pili ya baba Owino. Sasa utaitwa Mariam Owino. Takbir Uislamu.
Allahu Akbar.
Shukrani, karibu katika.
Uislamu, na dada yetu utamuelezea vile namna ya kutawaza.